Ni YABUNAIYA, baba wa watoto wanne. Leo tumekuja kuzungumza naye, kupiga naye story kwa sababu tumeona mitandaoni anakuwa anazungumziwa katika mambo mengi sana. Nikaona sio mbaya tuje tuzungumza naye kwa yale ambayo anayafanya mtandaoni. Kuna wengine wanamzungumzia tofauti kutokana na video na challenge mbalimbali anazofanya katika mtandao wa TikTok. Leo tupo naye tumsikilize mwanzo mwisho. Mimi binafsi nimemfahamu kupitia nyimbo za Mbosso, yani akiwa anaziimba na kuzicheza nyimbo za Mbosso, lakini pia hivi karibuni tumeona baadhi ya wasanii tofauti tofauti pia anatumia nyimbo zao kucheza kwenye TikTok. Kwa hiyo tuzungumze naye kwa namna moja ama nyingine, watu wanamchukuliaje kwa yale ambayo anayafanya. Bwana YABUNAIYA, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa, fresh.
Kama kawaida naona una kichafua mno kwenye TikTok ndugu yangu.
Safi kabisa.
Huwa unasomaga comment sema huyu ndugu yangu hivi hizi comment huwa anazifungua kweli?
Yani huwa nasoma comment zote. Comment huwa nasoma comment zote. Yani ndo maana hata nikiwaga live, hata yule ambaye mtu anayenitukana kwenye comment akija tu kwenye live yangu namjua.
Unamjua kivipi?
Kwa sababu nasoma comment zote. Comment zote mimi wanasoma kila mtu akiongea, kuna mtu ambaye kila siku ambaye kila nikiposti lazima aje kunitukana. Kwa hiyo zote wanasoma na nawaclaim wote nawajua.
Leo kuna watu ambao unawafahamu kabisa kwamba huyu ni mtu fulani anakuja kunitukana kwa
Nikiwa kwenye live yangu akishakuja wanajua kabisa huyu ni mtu ambaye ananitukana, wanafahamu kabisa.
bwana. Mimi najua nimekufahamu kupitia Mbosso Khan, nyimbo za Mbosso.
Ndio. Ndio.
Na ulivyokuwa ukiziimba nyimbo za Mbosso kipindi kile tofauti na ambavyo nakuona sasa hivi ukiziimba nyimbo za Mbosso pamoja na wasanii wengine, kitu gani ambacho kilifanya ubadilishe content kutoka zile ambazo unatembea mtaani na spika lako unakwenda kwenye Kariakoo mpaka sasa tunakuona uko style tofauti?
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Kitu gani kilimbadilisha YABUNAIYA?
Ndio, ndio. Unajua mimi napenda kwenda na wakati. Yani unajua dunia sasa hivi haitaki uwe serious sana. Ukijifyatua ndo unaenda, lakini ukiwa serious sana itakuchukulia muda sana. Kwa hiyo mimi nimeamua tu ngoja nijifyatue tu, kwa sababu nikijifyatua kama vile nilikuwa nafanya nyimbo kama zile kwa vibe lile, na inamhamasisha msanii mwingine kuleta kazi. Bwana mimi na kazi yangu hii fanya. Ndio maana nimeamua kubadilisha nini niwe vile.
Mapokeo yako vipi? Kwa sababu tunajua, tunaelewa ya kwamba kuna namna ambavyo kwa namna ambavyo unazicheza nyimbo za wasanii vile, kuna watu wa karibu wanaweza kutafsiri tofauti na wale ambao wanakutazama kwamba huyu mwenzetu kweli au sio mwenzetu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wewe hii unaichukuliaje?
Kwa kweli napokea komenti mbaya sana. Komenti mbaya sana, na hii imefanya hadi mahusiano yangu mimi yamevunjika. Yaani mtu ambaye nilikuwa naye karibu, yani ameshindwa kuendelea na mimi kutokana na, si unajua mashoga nao wanaharibu. Wewe unakuwaje na mtu ambaye yuko hivyo? Unakuwaje na mwanaume yuko hivyo? Kwa hiyo na yeye nimemchukua kama sasa hivi ananitenga. Unaona yani na mimi nimejiongeza kwamba mimi sitakiwi. Unaona.
Sasa kwa nini hukuamua kubadilisha content baada ya kuona nampoteza mwanamke? Sasa unampoteza mtu ambaye labda pengine ulikuwa na future naye.
Sasa mimi sikuangalia hilo. Mimi naangalia nini nataka. Kuna kitu mimi nakitafuta. Umeona? Kwa hiyo nikisema ni base kwenye mahusiano nitachelewa sana. Kwa hiyo mimi nimeshukuru tu, nimemwambia Mwenyezi Mungu asante. Na Mwenyezi Mungu niongoze kwa hichi ninachokifanya, na nashukuru kuna baadhi ya wasanii wananisupport sana, na ndio hicho kinachonipa nguvu. Kwa sababu hata wasanii wengine wangekuwa wananidharau, wangekuwa wanaona huyu vipi, ingenivunja, lakini nao kuna baadhi ya wasanii wananisupport, wako nyuma yangu, wanakwambia fanya hivyo hivyo. Kama kina Mama Chanja na Asma Jamidi, wananipa mwambi hivyo hivyo.
Mtaani, majirani, marafiki wao wanachukuliaje?
Mtaani majirani zangu wanajua ninachokifanya. Hawanichukulii tofauti. Wanajua ninachokifanya.
Kuna ndugu nao wanakutazama. Kuna ndugu, huyu ndugu yetu vipi? YABUNAIYA vipi? Imekuwaje?
Ndio, ndio. Kwa baadhi ya ndugu, mimi mamangu mkubwa, mimi mamangu amefariki, babangu amefariki. Kwa mamangu mkubwa ndio mamangu mlezi, umeona, yuko Tanga.
Kwa hiyo watu wanampelekea zile video sasa anajua kwa sababu mimi content nimeanza kuzifanyia tokea niko Tanga. Umeona? Sasa yeye mamangu mkubwa anajua, akanipigia simu siku anasema naona mwanangu mapambano yako makubwa. Umeona? Kaambia sawa mama, kwa sababu mamangu mimi si ananijua. Umeona?
Anakwambia naona mambo yako.
Naona mapambano yako mwanangu umeamua sasa hivi. Kaambia mama, kikubwa dua zetu.
Hajawahi kwambia ndugu yangu, lakini hicho kinachokifanya vipi watu wanazungumzia?
Mamangu mkubwa ananijua, si ndio mlezi wangu, kwa hiyo anajua mimi jinsi nilivyo, kwa sababu mimi content nimeanza kufanya tokea Tanga. Nimeanza kufanya mambo ya content hizi.
Kwa sababu umepoteza mchumba, vipi kuhusu kupoteza marafiki kupitia content ambazo unazitengeneza?
Marafiki nao nimepoteza. Marafiki wengi nao wananitenga. Kwa marafiki nimepoteza. Mahusiano pia nimepoteza. Kwa hiyo mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anisimamie. Ila kikubwa sio marafiki, kikubwa mahusiano. Yaani mtu wangu wa karibu ambaye nimeanza naye anakuja kuvunjwa, yani kuvunjika moyo. Ndio maana kuna nyimbo nilitoa ukiangalia kwenye TikTok, mbona baby kama shaanza kushindwaga, usijali baby hizo changamoto.
Sikia humo kuimba pia vocal ipo.
Mimi ni mwimbaji, naimba, ni mwanamuziki, na ukiangalia kwenye zile nilianza na muziki kuimba imba, nikaona bado, basi nikawa najaribu na sehemu nyingine. Na hii yani mimi huko kwenye hayo vituko vituko, Mr. Mwanya ndo aliniambia kwamba unaweza.
Ilikuwaje mpaka akaanza kuambia Mr. Mwanya kwamba unaweza?
Unajua mimi mara kwanza nilifanya mwenyewe content yangu ya kutembea na ile speaker ya Mbosso. Baadaye kuja kufanya content Mwanya akaona, Mr. Mwanya akasema basi njoo tu tuna shoot shoot nikushike mkono mdogo wangu. Sawa, watu wakufahamu zaidi. Yaani Mr. Mwanya ni mtu ambaye ana roho ya kipekee sana. Yaani katika makomedian wote Mr. Mwanya ni mtu ana roho tofauti kabisa. Umeona? Basi akanishika mkono tukashuti shuti, kuna viklipu. Baadaye sasa akaniambia sasa hapa YABUNAIYA, simama mwenyewe. Simama mwenyewe kuanzia sasa hivi, pambana, umiza kichwa, simama mwenyewe. Kweli nimesimama mwenyewe ndo kama hivi. Lakini Mr. Mwanya ananisupport sana sana tena sana.
Mara ya kwanza kabisa unaanza kurekodi video ambayo ndani yake tunamuona YABUNAIYA utofauti wake. Maana ndugu yangu maono yale sio mchezo. Maana watu wana ilikuwaje kwanza baada ya siku ya kwanza nifanye hivi, ilikuwaje?
Video ya kwanza ilikuwa hakuna.
Nataka kuona ile feeling ambayo ilikuwa nayo. Unajua kuna muda fulani ulikuwa unafanya kitu tofauti, hata kama ni content, kuna kawasiwasi fulani unakapata. Hivi watu wataipokeaje?
Unakapata. Ndio. Alafu mimi wala sikufikiria mimi nimeona tu Diamond katoa nyimbo kuna mama kuna. Kasema mbona mambo yetu ya kipwani watu wa Tanga haya. Umeona wewe. Nikasema wewe hichi kitu kimenivutia. Ngoja nijichetue. Nikachukua naniliu kibao changu cha nazi, kaenda kununua nazi. Nikamwita Pablo anishuti, jamaa wangu anaitwa Pablo, ambaye ndo kama unavyomuona. Umeona, akanishuti, ndio hivyo nikajichetua. Alafu mimi wala sikufikiria kama itakuwa kubwa hivyo. Umeona lakini imetembea vibaya sana.
Na ulishawahi kupokea message ya kutoka kwa msanii yoyote kwa kucheza nyimbo yake?
Msanii Diamond Platnumz, Diamond.
Aliyekutumia message TikTok?
TikTok akaniambia wewe umeshindikana, wewe ni king.
Na kupitia Mbosso, sababu nyimbo nyingi najua kwamba za Mbosso zilizoenda sana katika page yake ya TikTok, nyimbo ulizocheza za nyimbo za Mbosso.
Ndio.
Mbosso hajawahi kutafuta na kuzungumza chochote kwa kile ambacho umekifanya?
Mbosso mimi nishakutana naye. Mbosso nishakutana naye, mshikaji wangu kabisa yani. Nawasiliana naye. Ila sasa tu sasa hivi yuko busy tu, si unajua ana show nyingi, yani hata hatujapata hata muda wa kukaa tena, na mambo mengi sana. Ila Mbosso ni mshikaji wangu, hana shida.
Kuna mwanamke mmoja huwa anamuona hapa karibuni ulikuwa unacheza naye.
Ndio.
Yani kuna content ulikuwa unatengeneza naye. Yule ni nani?
Huyo ni mtoto wa mama mwenye nyumba yangu. Mama mwenye nyumba yangu anamuombaga ni support. Mtoto wa mwenye nyumba hivyo.
Watu wakajua mke wako.
Sio mke wangu. Sio mke wangu.
Mke wako anaanza kusupport.
Hauna, sio mke wangu. Hapo watu wengi wanajua hivyo, ila ni mtoto wa mwenye nyumba. Yeye mtu unapokaa au nyumba yangu ananisupport ndio. Yaani ile kanga novaa, vitenge vyote vya mama mwenye nyumba. Kuna kitenge nimekivaa kile cha mwenye nyumba, mtandio wa mama mwenye nyumba. Njoo Irene, huyu hapa. Njoo.
Ah, kumbe ndio huyu.
Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Kwa hiyo mnaamua wote utaweza kwa.
Wote na baba mwenye nyumba nashukuru ananisupport sana. Ndio anamfokeaga huyu mwanae. Wewe nataka msupport mwenzio. Yaani akiona huyu anisupport mzee anakasirika. Yaani nashukuru yani nimepata nyumba ambayo yani sijategemea kabisa.
Ngoja tukiweza na wewe tutamuoji na yeye pia. Na yeye pia ana interview yake. Bwana, kwa ufahamu kwanza, unajua watu wanakuzungumzia tofauti.
Sana.
Kwa namna ambavyo umekuja kwa ujio wako mpya ukiachana ule wa zamani.
Ndio.
Haijawahi kukuumiza?
Haijawahi kuniumiza kwa sababu yani maneno yale watu wengine wananiambia si ufungie comment, sababu sio wote mle ambao wanajua kama wewe wanakuchukulia tofauti, wengine wanakuchukulia kama huyu anapambana. Ushaona? Sasa mimi yani zile comment wala sikufichi wala haziniumizi.
Mtu anakuja anakuambia huyu tumuwai atapona. Tumuwai mapema.
Kila nakwambia Diarra kaza toka golini, wana maneno makali sana lakini najitahidi kuyapuuzia.
Mapambano.
Jitahidi, yani sitaki kuvunjika moyo. Ukiona unasema ujue unaweza.
Kwa anayekufahamu, anayekutazama sasa hivi kupitia Battle TV, anataka kufahamu Abunayya, YABUNAIYA hasa hasa ni nani? Ili kuwaje kutoka Tanga mpaka kufika mjini.
Ndio.
Yaani tupe historia fupi ya YABUNAIYA.
Unajua mimi yani sijui hata nikueleze vipi. Mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini. Ila sasa
Uko umeajiliwa kabisa.
baada ya kusimamishwa kazi sasa na mimi na watoto kama wanne.
Watoto wako.
Watoto wangu wanne. Sasa nikafikiria mimi sasa nifanyaje? Mr. Mwanya nakumbuka ndio akaniambia wewe mwanangu, unajua una kipaji sana. Unajua una kipaji, pambania. Umeona? Ndio ikabidi nianze kupambania hivi kujichetua. Na nashukuru hivi kujichetua nimepata wasanii watoto wanisupport kufanya nyimbo zao. Bwana shika hii, naomba unifanyie challenge nyimbo yangu, nawafanyia.
Kumbe ulikuwa mfanyakazi kabisa wa serikali.
Nilikuwa mfanyakazi wa serikali ila nikasimama kidogo.
Una mpango tena kurudi serikalini kufanya kazi?
Sijajua kwa sababu jambo langu liko chini nasikilizwa, ananiambia nipumzike ndani ya mwezi mmoja, nisikiliziwe jambo langu, lakini sasa naona ishapita miezi na miezi, kesi ishakuwa ngumu.
Sasa kupitia kitu ambacho unakifanya sasa hivi, unadhani wanaweza wakakurudisha kwa sababu wanaona
Badilisha.
kupitia content ambazo unazifanya sasa hivi wanaweza wakakurudisha?
Ndio maana mimi nimejilipua tu, unaona tu bora nikomae na huku. Kama huko nikipoteza basi huku nije kusimama.
Malengo yako ni nini hasa kwa unachokifanya?
Malengo yangu mimi wasanii wakubwa wakubwa wawe wananipa kazi, niwe nafanya challenge nyimbo zao. Malengo yangu mimi nije labda kuwa kwenye video zao wasanii wakishatoa labda kuna video ambayo kuna inaweza hapa na ya Bunai akikaa na fiti kujichetua kwenye video tumuiteni. Hayo ndo malengo yangu. Yaani malengo yangu nataka nije kuwa mkubwa zaidi
Kupitia unachokifanya.
kupitia hichi ninachokifanya. Ndio maana kila siku namuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana yani mimi sikufichi brother, mimi silali. Naweza nikakaa mpaka saa 9 nafikiria content ya kesho kuifanya, nyimbo gani kesho niichezaje. Umeona? Hapo hapo nikishafikiria content basi usingizi kupata na kuna tamani pakuche mradi nifanye.
Hela kubwa kutoka kwa msanii ule kupokea kiasi gani? Kwamba bwana, hii hapa naomba ni support au hongera kwa kucheza nyimbo yangu, akupa kitu chochote.
Hewa hiyo si kutaja hiyo inakuwa sio vizuri. Inakuwa sio vizuri. Inakuwa
Lakini msanii gani ambaye alishai ambaye tunaamini ni mkubwa
Aisha Diamond aisha kunipa.
kwa kutumia hela?
Kasha kunitumia hela Diamond kufanya nyimbo yake.
Kuna. Ila uliua baba.
Ya kuwa.
Na kusema hapa hii inakuwaje tena?
Niliua. Diamond alinipa.
Bana, mimi nataka uwape neno moja la mwisho wale ambao wanaamini YABUNAIYA pengine ame left.
sio mwenzao, wale ambao wanasema ndugu yetu huyu hayuko sawa sawa, una kitu gani cha kuambia?
Ndio. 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 Bwana, ndugu zangu, mimi sija lefti, mimi ni mwanaume kamili kabisa, shupavu. Yani sijui nisemaje. Yaani nashindwa sana kujielezea sana, ila mimi sija left na wala sijawahi hata kuwa na dalili za kuleft. Ni kujichetua tu. Mimi tokea niko form 1, form 2, form 3, form 4, nipo hivi hivi kwenye ma graduation, tukifanya graduation najichetua hivi hivi. Hakuna siku ambayo labda, yani sijui hata nisemaje. Sababu nashindwa kujielezea sana, ila tu jueni kwamba mimi tu najichetua jamani, mimi niko sawa. Sijavunjwa jamani.
Bwana ni YABUNAIYA huyo anakuambia kwamba yeye yuko vizuri, hajavunjwa. Kwa hiyo wote ambao mnamdhania kwamba kutokana na anachokifanya jamaa atakuwa labda pengine hayupo kwenye grupu lenu, basi mtakuwa mnafeli. Jamaa anatafuta maisha na anapambana mradi kupata riziki, na kila mmoja ana njia zake za kuhakikisha kwamba maisha yanaenda vizuri. Ni baba wa watoto wanne, yuko vizuri kabisa. Bwana, shukrani sana.